Tunapaswa tumwenzi Sankara kwa sababu kwa kiwango kikubwa sana ameacha alama ambayo haiwezi kufutika ndani ya Afrika juu ya namna gani ambavyo viongozi hasa wakubwa, viongozi waandamizi wanaweza kutoa uongozi ulio bora bila kujali hali ya kisiasa, hali ya kiuchumi au vikwazo ambavyo wanakabiliana navyo. Kwa hiyo ni lazima tumwenzi Thomas Sankara. Thomas Sankara anabaki kuwa alama ya kiongozi ambaye alikubali kujinyima, kiongozi ambaye alikubali kujitoa ili kubadilisha hali za watu, sio hali ya kwake peke yake. Kwa hiyo ni kiongozi pia ambaye alikuwa si mbinafsi, kiongozi ambaye alikuwa ni mkweli na mwenye maadili, mwadilifu kwa kiwango ambacho ni cha mfano kabisa. Kwa hiyo lazima tumwenzi Thomas Sankara. Ingawa kwa miaka ya karibuni wataalam mbalimbali, wanataaluma hasa wa magharibi wamekuwa wakifunika yale yaliyofanywa na Thomas Sankara. Thomas Sankara hawajataka kujua, watu wengi wafahamu ni namna gani ambavyo Thomas Sankara alikuwa anaipenda Afrika. Alikemea mikopo, alikemea uongozi mbaya, alikemea rushwa na alitaka mabadiliko ndani ya Afrika, si ndani ya Burkina Faso peke yake. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumwenzi Thomas Sankara na kuendelea kumuishi ili vizazi hiki na kizazi kijavyo viweze kuendelea kujua kwamba Thomas Isidore Sankara alikuwa ni kijana ambaye alikubali kujitoa kwa ajili ya bara la Afrika na si vinginevyo kama ambavyo wanataka mabepari pamoja na vijibwa vyao.